Barabara ni zaidi ya lami na mawe, ni mishipa ya uhai wa taifa. Kupitia barabara ndipo uchumi husafiri, wagonjwa hufikishwa hospitali, wanafunzi hufika shuleni na huduma za kijamii kuwafikia wananchi. Karibu katika makala ya Sekeseke Barabarani. Makala hii ni kwa ihsani ya Asam Electrical Company Limited, imeandaliwa na kusimuliwa nami Hamis Jumaa. Inasikitisha na kushangaza, mali hii ya wote imeanza kumilikiwa na wachache kwa vitendo visivyo vya halali. Bado najiuliza, kwa nini tusiwashangaze wahenga kwa kupinga vikali ule usemi wao wa punda haendi bila ya magongo? Badala yake tukatii sheria bila ya shuruti.
Barabara zetu zimegharimu pesa nyingi, lakini ujenzi umekuwa holela. Kuna njia za kwenda kwa miguu wakati mwingine hazitumiki ipasavyo kama ilivyokusudiwa, lakini na uharibifu, uchafuzi mwingi hapo. Lakini maeneo haya kwanza ni maeneo ambayo wanapita wageni wetu wa kimataifa na nini, inaonekana kama hatuko care, maana watu wa barabara, wakala wa barabara, kama tufanye kazi zetu na manispa. Sasa tumeamua sasa tufanye kazi na manispa hapa zote zinazohusika. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote mliovamia katika maeneo ya hifadhi ya barabara, sio vibanda tu, hata nyumba tukikuta mtu anajenga tunaondoa.
Njia ya wapita kwa miguu imekusudiwa kulinda maisha ya wananchi, sio kuuza bidhaa wala kujenga vibanda. Anayetumia njia hiyo kinyume na makusudio yake anahatarisha maisha ya wenzake na yake mwenyewe. Nadhani unajua kuwa usipojenga kesho, leo itakulipa. Ajali nyingi zinazoshuhudiwa leo ni uzembe wa matokeo ya jana. Kujenga au kufanya biashara katika hifadhi ya barabara ni sawa na kulima juu ya kaburi la hatari.
Ajali mbaya sana nilizoona katika maisha yangu ni siku ya leo. Yaani haikuwa rahisi sana. Kama mnavyoona kuna watu wengi sasa hivi tushawapoteza, yani da. Kiukweli kwa binafsi mimi kama mimi kwa siku ya leo, yani ni siku imeniuma sana, yani kuona watu wenzangu yani wanaofanya kazi mbele yangu yani wanapoteza maisha yani.
Barabara zinahitaji nafasi ya kupanuka, kupitisha maji na kutoa huduma za dharura. Kinachofurahisha ni kuona bado juhudi za serikali zinaendelea kila uchao kwa kuboresha miundombinu haswa katika sekta ya barabara, lakini bila kutunza miundombinu hii, ndoto hizi zinaweza kupotea kama kishada kilichokatika mshipi wake.
Ukitaka kuijenga nchi, anza na barabara, kwa sababu barabara ndizo zinazoleta maendeleo. Nyote ni mashahidi, tukifungua tu barabara, basi ujenzi unaanza wa mambo mbalimbali. Hii maana yake ni kwamba maendeleo ni miundombinu, na miundombinu ya kwanza kabisa ni barabara na madaraja. Kwa hivyo hivi tunavyokwenda, bila shaka katika kipindi kifupi sana nchi yetu itapata maendeleo makubwa, kwa sababu hatuishii kwenye barabara.
Serikali inaweza kujenga barabara, lakini kuzitunza ni jukumu la sote. Barabara zikiharibiwa, uchumi hushuka, ajali huongezeka na maisha hupotea. Kwa vile kidole kimoja hakivunji chawa, ushirikiano wa wananchi, wafanyabiashara na mamlaka ndio suluhu la kudumu.
Kwa hiyo tunaomba wananchi wote mliovamia katika maeneo ya hifadhi ya barabara, sio vibanda tu, hata nyumba tukikuta mtu anajenga tunaondoa. Tushirikiane. Ni vizuri tukatii sheria bila shuruti.
Ni wakati sasa wa kubadili mtazamo. Tuheshimu sheria za barabara, tuache uvamizi wa njia za wapita kwa miguu, tujenge na kufanya biashara katika maeneo yaliyopangwa. Imeandaliwa na kusomwa nami Hamis Jumaa na kuhaririwa na Jabir Ridwan Kasim.